Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Baba, ufahamu wao ukaushikilie wewe. Tunakataa madhabahu zile zinazovunja na kuharibu mafanikio yao. Tunazikemea kwa mamlaka uliyotupa kwa jina la Yesu Kristo, vipate kushindwa na kunyamaza kimya, bali ukaonekane wewe ukiwang'alisha watoto hawa. Baba yetu wa mbinguni, hata watakapoingia katika chumba kile cha mtihani, chumba kile tunakikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunageuza kila hila za yule mwovu shetani zipate kushindwa na kunyamaza kimya. Misungwi Sekondari ikasomeke kwa aina ya jinsi ya tofauti, maana wewe waweza.
Kwa majina naitwa Hadija Nkwabi, ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Misungwi. Kwa kilichofanyika siku ya leo, kwa kweli kimetupa moyo, kimetuinspire, kinatusisitiza tufanye vizuri zaidi katika mitihani yetu. Na kwa kweli kutokana na yaliyofanyika leo, yaliyozungumzwa leo na viongozi wetu wa wilaya, kwa kweli tutafanya vizuri na maandalizi tulionayo kutoka kwa walimu wetu na sisi wenyewe tumejipanga vizuri na tutafanya vizuri zaidi katika mtihani wetu wa mwisho ambao tunategemea kufanya tarehe 29.
Vice tulikuwa tunaangalia online TV TBC1 program iliyokuwa imeandaliwa na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike walioko majumbani wasiweze kubase tu kwenye kufanya mambo ambayo sio beneficial sana kwao. Kwa hiyo pia walimu wetu walikuwa wameandaa WhatsApp group ambayo walikuwa wanatutumia holiday packages, ambapo tulikuwa tunapata zile packages na tulikuwa tunafanya maswali. Ukikwama unauliza swali kwenye group, na group yalikuwa limeanzishwa na mkuu wa shule mwenyewe akiwa kama admin. Kwa hiyo tumekuja kurudi shule ni kama tu tulihamisha mazingira ya kusoma. Ndio, kwa hiyo tumejipanga vizuri na mpaka sasa hivi tunaenda kupindua meza.
Na hiki ambacho kimefanyika leo kwa upande wenu nyinyi kimewapa challenge gani?
Kimetupa challenge in such a way kwamba tumeona kwanza jinsi gani uongozi wetu wa wilaya uko very dedicated kwa kwetu sisi wanafunzi, watoto wa kike, wanafunzi wa form 6, kwamba wanahitaji sana kutuona tukifika mbali kwenye maisha, wanahitaji kutuona kwamba wote tunafaulu kwa ufaulu mzuri, kwa sababu sijawahi kuona kitu kama hichi mimi kwamba mkuu wa wilaya, DO wake, uongozi mzima, security nini, wote wanakuja kwa ajili ya kujumuika na wanafunzi eti kisa tu kuwatakia best wishes. Kwa hiyo imetupatia chachu, imetupatia kiu, imetupatia njaa ya sisi kutaka zaidi na zaidi kusoma kwa bidii ili tuweze tusiwaangushe, ili waje waone kwamba kitu walichokifanya leo sio kazi bure, lakini wali invest kwa watu ambao wametambua umuhimu wa hicho kitu.
Jina langu naitwa Mwalimu Ananias Mkandala Mbandwa, ni mkuu wa shule ya sekondari Misungwi. Katika kuleta hamasa ya vijana kuandaa kuingia kwenye mtihani wao wa mwisho, tuliona kwamba tutengeneze jambo la kipekee la kuwatia hamasa ya kuandaa chakula kizuri cha pamoja cha jioni, lakini kinachoendana na maombi kwa ajili ya kuombea mtihani wao na kuwapa zawadi ya vitendea kazi vya mtihani, lakini kuwatia shime na maneno ya hali ya kuwatia juu kwamba hawa vijana kuja Misungwi si bahati mbaya, lakini wamekuja kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo tukaamua kutafuta jambo la pekee ambalo linatengeneza historia, lakini linaibua hali kwa ajili ya kuendelea kupambana kutafuta matokeo makubwa.
Sisi tulishamaliza syllabus siku nyingi, na hata kabla ya likizo hii coverage ilikuwa imeshafanyika. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi, mfano katika tukio la leo, uongozi wa halmashauri na tukiongozwa na mkurugenzi wetu pamoja na Mheshimiwa DC, leo tunachokifanya ni moral support kwa watoto wetu kuelekea mitihani, kwa sababu kama ni maandalizi ya kufanya mtihani tayari wako tayari, walishakamilika, hata kama ni kesho wako tayari kufanya mtihani. Kwa hiyo tunakutana leo kwa ajili ya kuwapa support, kuwatia moyo, lakini kuwatakia kila laheri katika mitihani yao, bila kusahau kufanya maombi maalum ambayo ndio ilikuwa kazi kubwa ya leo.
Kuwaweka mbele za Mungu na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kuelekea mitihani yao.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Hawa watoto hawa hatukujua kwamba tutakuja nao kufanya nao mtihani kwa wakati ambao tunao, kwa sababu la janga la corona lilisimamisha, ungekuwa tayari walishamaliza. Lakini tumekuwa nao tangia waliporudi kutoka majumbani kwao, tumekaa nao kwa pamoja, lakini pamoja na kuwatia moyo kuhakikisha kwamba wanafanya mitihani yao vizuri. Tumekuwa nao kwa karibu sana tangia waje, na ndio maana na leo tumekaa nao vijana wetu, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba wajue ya kwamba wazazi wao wako mbali, lakini sisi tuko karibu nao kama wazazi wao. Kwa mmoja wapo ni kuwapa hamasa wakati wanapoingia katika mtihani, waingie kana kwamba wamejeruhiwa kwa ajili ya kufanya mtihani. Tunataka mtihani unaokuja wa uchakaze kama wanavyofanyaga mara kwa mara. Ndio maana utaona hata mwaka jana 2019 tuliongoza tena katika mkoa wa Mwanza, Misungwi Sekondari A level tuliongoza, na na imani tena hata mwaka huu wataongoza vijana wangu, maana wamejiandaa vizuri na wako tayari kwa ajili ya mtihani. Hata wangeambiwa leo wako tayari. Unaona vijana wako na ari, hakuna aliye na wasiwasi ya mtihani. Topic ilishaisha zamani tangia mwaka jana, yani mwaka huu ulikuwa sisi marudio tu. Kwa tunajua ya kwamba matokeo mazuri yataendelea kuwepo.
CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.